Na kwangu nafikiri ni mchezo ambao tunategemea focus iwe kwenye dakika 90 zaidi kuliko kuangalia timu gani imekuwa na mwenendo ule mzima wa ligi. Young Africans wao mwanzoni mwa ligi mpaka hivi sasa wamekuwa na consistency nzuri ya upatikanaji wa matokeo. Azam kidogo ups and downs zimekuwa nyingi sana, lakini ni vitu ambavyo huwezi kuviangalia kulingana na quality ya wachezaji ambao wapo nao.
Yeah.
Wanaweza wakakupa dakika 90 za tofauti kabisa na jinsi ambavyo unategemea, na kuna vitu vingine saa nyingine vinatokea kwenye club vyao na inaweza ikawa ipo nje kabisa ya uwezo wao. Mfano, ulikuwa unategemea ujenzi wa Azam ya msimu huu ijumuishe wachezaji wote ambao walikuwa bora season iliyopita kimwili, wawe na utimamu wa kimwili, lakini bahati mbaya washambuliaji wao waliokuwa wazuri msimu uliopita, msimu huu wamekuwa wanasumbuliwa na majeraha sana, Idi Nado pamoja na Prince Dube. Hivyo ni vitu ambavyo vimewaathiri kweli kweli Azam.
Yeah.
Lakini hata angalia eneo lao la kujilinda ambalo kidogo naona kwa Yanga linaonekana linafanya kazi kubwa kulinganisha na Azam. Changes zimekuwa nyingi sana, zingine ni changes ambazo zipo nje ya matakwa ya mwalimu wa Azam. Mfano, kuna mechi unaweza kumkuta Wadada yupo kwenye ile eneo la fullback ya upande wa kulia. Mechi zingine huwezi kumkuta kutokana na injury. Kuna baadhi ya mechi nafikiri ni Sospeter Bajana amecheza kwenye hilo eneo, na akiuhalisia ni mchezaji ambaye amezoea kucheza kwenye eneo la kiungo, ama Lusajo anacheza hapo, lakini ukimwangalia Lusajo mara nyingi amezoea kucheza kama center back.
Ndio.
Eneo pia ambalo anacheza Bruce Kangwa, zipo mechi ambazo utamkuta hapo, mechi zingine huwezi kumkuta. Kuna mechi unaweza kumkuta Pascal Msindo, kuna mechi unaweza kumkuta Wadada eneo la katikati lenyewe, unaweza kumkuta Amoa, unaweza kumkuta Abdallah Kheri Sebo, ama unaweza kumkuta Captain Agrey Morris. Kwa hiyo kuna changes hizo ambazo ni za mara kwa mara ambalo linapelekea timu kutokuwa na chemistry nzuri kwenye hilo eneo. Na hata kwenye eneo la goalkeeping saa nyingine unaweza kumkuta Salula, saa nyingine unaweza ukamkuta Kigonya.
Ndio.
Huwezi kupredict nani ambaye anaweza kukaa pale golini. Kwa hiyo kwa Azam inaonekana kuna ups and down nyingi ambazo saa nyingine zinapelekea na injury ambazo zinasumbua hiyo timu. Lakini kwangu mimi kwenye mechi kama hii siangalii sana in general kwamba timu imekuwa na form gani ya season nzima.
Yeah.
Naangalia zaidi wachezaji wa timu gani wanaweza kuwa na ubora katika hizo dakika 90 husika, na naamini pia ndio ambao wanaweza kupata matokeo mazuri.
Unaamini ndio watapata matokeo mazuri. George Magile, ni vita ya Nabi na kocha Mwalimu, fundi zaidi. Patamu.
Ya, mi nafikiri atakayekuwa ameandaa timu yake vizuri zaidi kwa maana ya kuingia katika vichwa vya wachezaji, kwa sababu unahitaji wachezaji ambao wenye haiba ya kutoiogopa mechi.
Okay.
Kabla ya mbinu ni utayari wa wachezaji, kwa sababu kama wachezaji bado hawana utayari mzuri, hata uandae mbinu vipi bora duniani huwezi kupata matokeo yoyote katika big game. Kwa hiyo unahitaji wachezaji ambao wenye utayari, wachezaji ambao wameandaliwa vizuri kimwili, kiakili, then ndio tutakuja kimbinu na kiufundi zaidi. Hapo hapo unaweza ukaenda kuandaa kwa kuangalia mpinzani wako yuko vipi. Nafikiri makocha wote wawili watakuwa na wakati mgumu sana wa kujua mwenzake atakuja vipi, kwa sababu kwa kocha Moalin atakuwa ajui best 11 ambaye atakayechagua Nabi kutokana na wachezaji ambao wengine wako majeruhi.
Yeah.
Kama kila mmoja angekuwa mzima, maanake Moalin angekuwa anajua kabisa kichwani kwake Yanga watakuwa na wachezaji wa timu gani na watacheza vipi, kwa sababu atakuwa anajua kabisa back four itakuwa hivi, kwenye midfield itakuwa hivi, viungo washambuliaji nao na mshambuliaji ni huyu. Kwa hiyo inakuwa ni kwake rahisi sana kujua kwamba nakabiliana na timu ya namna gani na atengeza vipi. Kwa hiyo sasa hivi hawezi kujua hata kwenye wings zote mbili atacheza nani na nani. Hawezi labda kujua kwenye midfield wawili wa katikati nani na nani watacheza. Kama wote wangekuwa fit angejua kabisa ni Bangala na Aucho. Angejua Fei kwenye namba 10, angejua labda Saido atatokea pembeni, angejua Morocco atatokea winga nyingine, Maele. Kwa angekuwa anajua jinsi gani ya kuplan. Ni sawa pia na Nabi. Ajui golini atakuwa nani. Atakuwa Salula, atakuwa Kigonya. Ajui kwenye back four ya Azam sasa hivi nani na nani ambao atakaocheza. Labda kama angekuwa ametuma spy makocha wote wawili, kama angekuwa ametuma wale maspai wao waende wakachunguze katika mazoezi ya Yanga na Azam. Kwa sababu ukiangalia tu mazoezini utajua kabisa 11 itakuwa vipi. Kuna muda itafika mwalimu lazima atatenga 11 yake. Kwa hiyo utajua tu ni 11 itakuwa hii na watacheza hivi.
Yeah.
Lakini kama hakuna spy yoyote inakuwa ngumu sana.
8 nukta 2 hawezi kuchukua na kwenda kuweka katika mchezo wa kesho.
Haipo hiyo.
Naam.
Yaani hizo performance za mechi zilizopita zote zinatupwa dirishani.
Naam.
Hii ni moja ya mechi kubwa katika ligi.
Ndio.
Kwa hiyo hata maandalizi yake na hata wachezaji wanavyojiandaa ni vitu viwili tofauti kabisa.
Naam.
Unaweza ukakuta timu imecheza mechi tatu zilizopita kwa kiwango cha juu sana, ikaenda katika mechi kama hii alafu wachezaji kama wamemwagiwa maji. Unaweza kukuta timu ambayo ilicheza vibaya sana mechi tatu zilizopita ikaenda katika game kama hii afu akakupa the best performance ya msimu.
Yeah.
So big games siku zote viwango vyote huwa vinatupwa dirishani. Hii ni mechi ambayo inakuwa ni mpya kabisa, tofauti, mahitaji yake mengine ni tofauti. Ni mechi ambayo inaweza ikamfanya mwalimu abadilishe mbinu, mechi ambayo inamfanya mwalimu abadilishe selection ya wachezaji. Kwa yani huwezi jua, yani hapa sasa hivi si Moalin si Nabi, hakuna mtu mwenye yoyote mwenye idea 11 ya mwenzake itakuwa na nani na nani na watacheza vipi.
Na kwa nini nimezungumza hivyo? Unajua mechi ya Geita Gold na Yanga, Yanga walikamatwa sana.
How?
Walikamatwa sana.
How yani?
Yaani ukitazama Geita walikuwa juu kwelikweli, walicheza kwa jihadi, walipresi kwelikweli, walikosa magoli sana.
Nahisi Yanga kutengeneza best chances.
Pia walitengeneza.
Yeah.
Ndio maana nimeichukua hiyo mechi kuiweka katika uzani kwamba wakati mwingine inawezekana ukakopi na kupesti ukaangalia kwamba hawa ukiwapelekea moto wa namna hii basi inaweza ukawawini katika namna moja ama nyingine.
Yeah, na mtu mwingine pia anaweza akasema ukiwaangalia Azam walivyocheza na Namungo pia. Namungo pia alipeleka moto especially second half alivyoingia Super K.
Okay.
Super K alivyoingia, mtoto wa Jamhuri, alivyoingia kipindi cha pili kwenye midfield aliwadestroy Azam. Ni basi tu Namungo alishindwa pia kufunga goli. Lakini hii ni different game, tofauti kabisa. Hata Azam kwa mfano, hata Mapinduzi walivyocheza finali na Simba, the best game walicheza, of course walipoteza mwisho wa siku.
Yeah.
Kwa hiyo wanaweza wakatana hapo na wakakupa game, na pia Yanga watatana pa kukupa game. Mimi ninavyoona hasara kwa makocha wote wawili ni kwamba siamini kama kuna kocha yote sasa hivi anayejua best 11 ya Yanga au best 11 ya Azam ambayo itakayocheza kesho itakuwa nani na nani. Siamini sasa hivi kama Nabi anajua back four ya Azam itakuwa na nani na nani. Yaani hawezi kuambia, ajui kwenye midfield Azam wata line up vipi, kwa sababu katika hizi mechi ambazo zimepita takriban tatu, Moalin ametumia system kama tatu tofauti katika mechi kama tatu au nne.
Okay.
Dhidi nafikiri ya Coast alitumia old midfielder mmoja na viungo wawili washambuliaji Ajibu na Tigere.
Ambayo haikuzaa matunda.
Huwezi ukamchagulia kuzama, isipozaa matunda maanishi mtu abadilisha, anaweza akaenda nayo hiyo hiyo pia.
Sawa.
Yaani haiwezekani ukicheza mechi ya leo umetumia system hii haijakupa matokeo basi kesho ubadilishe.
Akaja na polisi.
Ya kesho isipofanya kazi ubadilishe tena, ubadilishe.
Sawa Bagile. Akaja na polisi Tanzania. Akachezea kichapo.
Ya, na alitumia 4-2-3-1.
Akaja na Namungo.
Akaenda akacheza Mungu akatumia 4-4-2.
Kwa nini usiende na ile ambayo imekupa matokeo?
Kila mechi na mahitaji yake, si mpinzani tofauti, kwani Namungo na Yanga ni sawa? Mpinzani ni tofauti. Yaani kocha huwezi ukaandaa kila kitu kwa kila mpinzani. Kila mpinzani ana mahitaji yake.
Yeah. Sadakta, msikilizaji, ni challenge tu hapa na wachambuzi, lengo ni kwenda sawia sawia katika namna moja.